Hii ni NHC TV.
Karibu mtazamaji wa NHC TV, na leo uko nami Elisheba Ndijenyene ndiye ambaye uko na mimi. Na katika taarifa yetu ya habari siku hii ya leo tunakuletea habari moto moto, na moja ya habari ambayo utaisikiliza leo ni pamoja na ziara ya wamama wa kanisa la The New Hope Church walivyofanya ziara ya kwenda kuwatembelea watoto yatima katika kituo cha Matyazo.
Sisi ni akina mama wa kanisa la The New Hope Church ama kanisa la Tumaini Jipya, liko Kigoma. Tuko chini ya Askofu Josephat Charles Njige. Imempendeza Mungu leo kuja kuwatembelea watoto tuwaone, akiwa au hata kidogo ambacho tumejaliwa basi ndicho tumeweza kuja nacho. Nipende kuwapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Najua huu ni wito, ni wito, ni wito wa pekee kabisa. Si wote wanaoweza kufanya kazi ya malezi. Tunaendelea kuwaombea, Mungu awabariki, aendelee kuwatia moyo, muendelee kuwalea vizuri kwa upendo. Ninajua Mungu atawalipeni.
Hii ni NHC TV.
Jamii mkoani Kigoma imeshauriwa kuendelea kusaidia na kutunza watoto waishio katika mazingira magumu.
Tunajirinda kwa kumtegemea Mungu na dunia hii pasipo mawaa, lakini kumbe Mungu anatukumbusha kwamba kuna wenzetu tunapaswa tuwatembelee. Kuna wenzetu wanahitaji faraja yetu. Kuna wenzetu wanahitaji hata yule uwepo wetu, tuwasogelee, tuseme nao, tuweze kushare ile furaha na kile tulichokuwepo nacho.
Kwa upande wao wa mama wa The New Hope Church wamefurahia sana kufika katika kituo cha kulelea watoto yatima cha Matyazo na kujionea hali halisi namna ambavyo watoto wanaishi na kuhudumiwa mahali hapo.
Tuwapongeze sana watoto, tunaona wana afya, wako vizuri, wanaendelea vizuri. Inapendeza sana, inafurahisha sana kwa kweli.
Naye mama askofu wa kanisa la The New Hope Church Bi Betha Sylvester Buganga ameuliza utaratibu wa namna ya kuwasili mtoto kutoka katika kituo hicho, na hivi ndivyo ambavyo alivyojibiwa.
Labda unakuta mwingine amejaliwa, amepata watoto wawili, anapenda kuongeza mwingine. Kwa anaweza kufika afisa ustawi wa jamii na kuongea nao, wanaweza kumsaidia utaratibu na kupata mtoto hapo kituoni au hata vituo vingine.
Baada ya mambo yote, wamama wa The New Hope Church walitoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo mchele, unga, mafuta ya kupikia, mafuta ya kupaka, sabuni ya kufulia, sabuni za kuogea na vingine vingi. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Hii ni NHC TV.
Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika habari leo ndani ya NHC. Tukutane tena wakati ujao. Asante sana kwa kuungana nami. Mimi ni Elisheba Ndijenyene. Kwa heri.
Hii ni NHC TV.
Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa,
Usikate tamaa, wala usiogope.
usikate tamaa, Usikate tamaa,
Usikate tamaa,
usikate tamaa,
Yeah.
usikate tamaa,
Usikate tamaa, usirudi nyuma mama,
usikate tamaa, usikate tamaa,
usikate tamaa.
Usikate tamaa, usikate tamaa. Japo yako mambo mengi ya kukatisha tamaa.
Hii ni NHC TV.